Wa nani shina hili. Mwenyekiti yuko wapi?
Madija, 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 Madija.
Mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti wa shina.
Njoo simama.
Na picha ngoja mheshimiwa. Mpaka na picha. Piga na picha.
Ndugu zangu, karibuni sana. Tunakwenda kutoa hotuba saa 8 mchana. Kwa saa 8 mchana msikose. Karibuni sana.
Mwacheni jamani. Ah, ndio kazi zao.
Lakini baada ya kupiga shina hii wameandaa risala fupi.
Yaani lazima wapiga picha mwape nafasi. Ikishindikana mkanyage kabisa. Jata kabisa.
CCM oye! Magufuli oye! KWAGIILWA oye! Mshashi oye! Kuna risala fupi kwa Mheshimiwa mbunge wa Handeni.
Asante.
Mheshimiwa, sisi wakereketwa wa shina la Mkombola, kwa mkombozi wetu tunatakiwa tukombolewe sisi. Sasa Chogo sokoni tumekukaribisha ili uje kuona mwenyewe mazingira ya wapiga kura wako ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo wanaojitafutia riziki ndani ya soko letu. Mheshimiwa, shina limeanza na watu 10 hadi sasa limefikia watu 20 na bado wanachama wanazidi kuomba kujaa kuungana na sisi. Tunaomba uone ili hali ya soko letu la Chogo, kwani wapiga kura wako wapo hoi, hata uwezo wa kununua maturubai ya kujistiri mvua na jua hawana. Hapo ujue hata mitaji yenyewe inakuwa ni shida, hadi kufika wapiga kura wako kujiingiza kwenye mikopo yenye riba kubwa, kujua itanusuru maisha yao. Tunalisema kwako tukijua wewe ndiyo jembe letu, wewe ndiyo panga letu, wewe ndiyo shoka letu. Utalima, utakata, utafyeka, utamaliza. Utamaliza wana Mkombola wafanye biashara wa Chogo na Handeni. Kiujumla, Mheshimiwa, changamoto ni nyingi sana. Tunaomba uwe ni dawa ya haya matatizo, labda tutatoka kwenye ujasiriamali na kuwa wafanyabiashara wakubwa baadaye. Kwa mikono wana wanangu. Chukua hiyo. Samahani mtu. Hii hapa.
Shukuru sana.
Asante sana.
Niseme tu kwamba risala yenu nimeisikia. Kwa sababu tupo kwenye kipindi cha kampeni, sheria zinatuzuia kutatua wakati huo huo, itaonekana tunatoa rushwa. Lakini niwaahidi, ziara yangu ya kwanza baada ya tarehe 28 itakuwa hapa Chogo. Asanteni sana.
Asante sana.
Sawa.
Magufuli oye! Samia oye! Mamba oye! Mwishachi oye! Asanteni sana, tunakwenda kuna shina lingine hapa.
Ndugu zangu, asanteni sana.
Asante sana.
Karibuni sana saa 8 ndio nitakuwa nahutubia pale
Tunaambia mwandishi
Asante.
soko la zamani.
habari.
Ndugu zangu, mimi sio mgeni hapa. Nilikuja siku chache zilizopita nikakuta lile tatizo kwamba mwanasheria wa halmashauri amepita hapa na akaagiza vibanda hivi vibomolewe. Na hapa hapa nilitoa kauli nikasema hakuna kibanda kitakachobomolewa. Nilikwenda kwa Mheshimiwa DC, nilimweleza na aliafiki. Kwa hapa hapatabomolewa. La pili, ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza Halmashauri zote nchi nzima zinapokusanya mapato, 10% itengwe pembeni. Katika hiyo 10%, 4% wapewe vijana mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hiyo hili mliloliomba, kwa lugha nyingine mmeniagiza nikalisimamie pale halmashauri na nawahakikisha litafanikiwa. Mengine yote ninayachukua kwa utekelezaji. Naomba niwaalike saa 8 mchana nitakuwa nimepanda pale soko la zamani Chanika, nikiwaambia wananchi wa Handeni kwa nini waichague CCM, kwa nini wamchague Magufuli, kwa nini wamchague KWAGIILWA na kwa nini wachague madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana. Mimi nitaitetea na kuilinda Handeni. Asanteni sana. Karibuni.
Tunyanyua mikono yetu juu ili kuwapongeza viongozi wetu na kuwashukuru wananchi kwa kuipa ushindi CCM serikali za mitaa. Asanteni sana. Sasa ni zamu ya kufurahi. Mwaga pipi, mwaga pipi, mwaga mwaga pipi, mwaga mwaga.
Watapata adabu kwa mama. Weka mamba wewe. We mamba wiki boko mani.
Ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.